Pride.
Baraza la madiwani katika Manispaa ya Kigamboni limekaa na kujadili mambo mbalimbali ya utekelezaji kwenye Manispaa hiyo. Akizungumza na waandishi wa habari, Mstahiki meya wa Manispaa hiyo Ernest Mafimbo amesema kuwa kikao hicho ni cha robo tatu cha utekelezaji wa bajeti ya 2022/2023, ambapo miongoni mwa mambo waliyotekeleza ni vituo vya afya ambavyo vimesha kuanza kazi ikiwemo kituo cha afya cha Kibada, kituo cha Mbutu. Vilevile amesema kuwa licha ya kuendelea kukamilisha vituo hivyo, kumebakia vifaa tiba tu ambapo wananchi wataanza kuhudumiwa muda si mrefu. Pia mstahiki meya huyo ameeleza kuwa kwa kipindi hicho cha robo tatu ya utekelezaji wamefanikiwa kujenga madarasa 200 na bado fedha zaidi ya shilingi bilioni 1.151 zimetolewa na Rais Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya ujenzi wa madarasa ya mradi maarufu Boost.
Yako mambo mengi ambayo tumeyazungumza, lakini pia hata kwenye kuyatekeleza mpaka hapa tulipofikia. Kuanzia mambo ya afya, vituo vya afya ambavyo kwa sasa hivi tuna vituo ambavyo tayari vimeshaanza kufanya kazi ikiwemo kituo cha Kibada, lakini pia tuna kituo cha Tundwi Songani na tuna kituo cha Mbutu. Vyote hivyo ni vituo vya afya na viko mbioni vingine kuanza kufanya kazi. Kumebakia kuwa na vifaa tiba tu, kwa mfano Tundwi Songani kazi itaanza kufanyika ya kuwahudumia wananchi wetu wa Kigamboni. Lakini ndani ya hiki tunachoendelea nacho, tumeendelea kujenga madarasa 200, lakini na sasa tumepata fedha kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumepata fedha bilioni 1.151 kwa ajili ya mradi huu maarufu kwa jina la Boost. Tuna madarasa yasiyopungua manne, mawili katika kata ya Mji Mwema, lakini kuna pia madarasa kwenye kata ya Vijibweni. Mradi huu unaenda kuondoa changamoto ambayo wanafunzi ni wengi sana kwenye shule moja kiasi cha kushindwa kuhimili madarasa yaliyopo. Kwa hiyo tuna imani kwenye utekelezaji wa huu mradi, tuna uhakika tunaenda kuondoa changamoto hiyo. Lakini pia tuko naangalia kata mojawapo ambayo kwa manispaa nzima haina kituo cha afya wala zahanati, na kwa bahati mbaya hiyo kata ndiko ambako aliko mstahiki meya, lakini inajulikana kuwa ni kata ambayo pia eneo lake ni squatter na halikuwa na nafasi ya eneo la umma. Kwa hiyo mpaka sasa tunavyoongea tumejitahidi, tumepata eneo ambalo tunaanza nalo na tulishatenga tayari milioni 150 kwa ajili ya kulitoa hili eneo, na tutaendelea kupanua kadiri bajeti zetu za mwaka hadi mwaka kwa kuweza hata ikiwezekana basi kuhamisha watu, kwa sababu hatuna eneo la kiserikali ambalo tunaweza tukaweka huu mradi ambao ni wa huduma kwa jamii. Na mradi huu tunaelekea kuupeleka zaidi kwenye mtaa wa Magogoni ambao ndio una changamoto kubwa ya kijiografia, lakini pia na population ni kubwa. Kwa hiyo yako mengi, lakini niseme tu kwamba kwa haya ambayo tumeweza kuyafanya na ambayo tunaendelea, kwa sababu bajeti bado tunaendelea nayo, niwaombe tu waandishi wa habari kwamba kadiri tutakavyokuwa tunaitekeleza hii miradi, basi mtaendelea kupata taarifa kwa namna moja ama kwa njia nyingine, whether kwa ziara au kwa vikao vyetu ambavyo tutakuwa tunaendelea navyo.
Fursa kuwapongeza waheshimiwa madiwani wote wa Manispaa ya Kigamboni wakiongozwa na mstahiki meya kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya, na nyinyi ni mashahidi, mjadala ulikuwa ni mkubwa ambao unaelekea kuwasaidia wananchi kusema changamoto zao, lakini kubwa ambalo lilikuwa limejadiliwa kwa hisia kubwa na kali ni kuhusiana na miundombinu ya manispaa yetu, barabara zetu. Kwa hiyo tumeweza kuona ni namna gani tuna changamoto kubwa ya miundombinu na inafanyiwa kazi, na tuna imani katika bajeti hii inayokuja ya ujenzi na uchukuzi itatupa jicho la tatu manispaa ya Kigamboni. Lakini pia vile vile naomba nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kwa fedha ambazo wametuletea sisi Manispaa ya Kigamboni, tumepokea zaidi ya bilioni 1.5 kwenye miradi ya Boost ambayo inaenda kuwasaidia wanafunzi wa shule za msingi ambao walikuwa kuna uhaba wa madarasa na matundu ya vyoo. Kwa hiyo sisi kama Manispaa ya Kigamboni na mimi kama mkuu wa wilaya tutaenda kusimamia kwa uweledi kabisa kuhakikisha miradi hii inakamilika kwa wakati ili iweze kumnufaisha mtoto wa Kitanzania.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.